Mabibi na mabwana, karibuni kwenye kipindi chetu ambacho leo tunaangalia mambo matano ya kuepuka ukishapata mkopo wa biashara. Mambo matano ambayo unapaswa kuyaepuka mara tu ukishapata mkopo wa biashara. Ndugu zanguni, biashara ili iendelee lazima uwe na vyanzo vya kueleweka vya mitaji. Na moja ya chanzo cha kueleweka cha mitaji ni kupata mikopo. Sasa mara nyingi tunapata mikopo lakini tunaichukulia mkopo kama fedha tu, kama fedha tu. Kwa hiyo kuna mambo yake ambayo tunatakiwa tuyazingatie, hatuwezi kuyazingatia. Sasa leo nataka ili tufanye mkopo uwe wa ufanisi, tufanye mkopo uweze kulipwa kwa wakati. Yapo mambo matano ambayo wewe uliyekopa mkopo huo unapaswa kuyaepuka kwa sababu mkopo ule ni kwa ajili ya biashara. Mambo haya matano, la kwanza unaambiwa kwamba epuka matumizi mabaya ya fedha. Hiyo ni la kwanza kabisa. Fedha huwa hazijachorwa, hazijaandika alama hii fedha ni mkopo. Hapana, fedha zote alama yake ni ile ile moja kama fedha. Kwa hiyo unapoipata ile fedha isikuchanganye ukaanza matumizi mengine ambayo sio yale yaliyopangwa. Kwa hiyo katazo la kwanza kabisa mara baada ya kupata mkopo ni kuepuka matumizi mabaya ya fedha. Na tunaposema matumizi mabaya ya fedha, tunamaanisha matumizi yasiyo na uhusiano na biashara ile. Kuna rule moja ambayo inasema lazima wewe na biashara muwe vitu viwili tofauti. Wewe na biashara mtenganishwe. Mali yako iwe mali yako, mali ya biashara iwe mali ya biashara. Kwa hiyo unapokopa mkopo, mkopo ni wa biashara. Kwa hiyo hakikisha kwamba matumizi ambayo hayahusiani na biashara huyafanyi. Ukienda hivyo, basi utafanya mkopo wako kuwa mkopo fanisi kabisa na mkopo ambao utarejeshwa kwa wakati. Ukishatoa nje ya hapo, manake kurejesha kwa wakati itakuwa ni changamoto. Mwisho wa siku ufanisi unaondoka. Lakini jambo la pili, epuka kuchelewesha malipo. Epuka kuchelewesha malipo. Watu wa mkopo hawatakufunga kamba kwamba njoo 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 ulipe. Wanakuachia uhuru, lakini wanajua namna wanafanyaje kule kwenye statement ili wahakikishe kwamba fedha yao inarudi. Sasa wewe hakikisha kwamba unalipa mkopo wako kwa wakati, kwa sababu unapochelewesha unajiwekea adhabu kwanza, na adhabu kwa maana ya penalty. Utapigwa penalty kwa ajili ya kuchelewa. Kwa hiyo mkopo unaorudisha unakuwa mkubwa zaidi. Lakini pia watakaweka riba. Riba inaongezeka tena. Kwa pamoja na penalty, pamoja na riba kuongezeka, tayari umeshaharibu hapo. Kile kiwango ambacho ulikiplani kwa ajili ya kuendesha biashara kinapungua kwa sababu kinaenda kulipa penalty, kinaenda kulipa riba ambayo haikuwepo kwenye mpango wako. Lakini zaidi sana unaathiri sifa yako. Wewe ukishatengeneza uhusiano wako na chombo cha fedha, ule uhusiano unatakiwa upalilie, upalilie, utilie mbolea. Na namna ya kupalilia uhusiano wako na chombo cha fedha ni kuhakikisha kwamba ucheleweshi malipo yale unayotakiwa kuyalipa. Ukifanya hivyo utakuwa wewe ni rafiki na benki watakuwa wanakukumbusha kila wakati, vipi, mbona umekwisha kule, njoo ukope tena. Na hiyo ndio faida ya kukopa mkopo ambao wewe una discipline nao. Epuka kuchelewesha malipo. Lakini pia epuka kutotunza rekodi za fedha. Ndugu zangu, nafikiri tunafahamu wengi kwamba mali bila daftari inapotea bila habari. Kwa hiyo hata kwenye mkopo, kama umechukua mkopo lakini hutunzi records, leo umenunua nini, umepata shilingi ngapi, umenunua nini, zinaendelea kupungua kwa namna gani, umefika wapi sasa, unataka kuongeza nini, je, ni lini unatakiwa kuongeza mkopo mwingine? Lazima utengeneze rekodi zako nzuri za matumizi ya ule mkopo, lakini rekodi nzuri za fedha za biashara. Ukiweza kufanya hivyo, kila fedha yako utakuwa unaijua imeenda wapi. Kila senti ambayo umeizalisha ama umeikopa utakuwa umejua imekwenda wapi. Kwa maana hiyo, hakuna mtu anaweza kusema ulikosea mahali fulani, kwa sababu unazo records zako. Na kwenye kutunza records kunakusaidia sana hata wewe kujua faida yako ni kiasi gani. Kujua wewe kwa kufanya hivi unaweza ukakwama baada ya muda gani. Unafanya planning yako vizuri kwa sababu unazo records ambazo zinakupa reference nzuri ya kujua namna ambavyo unakwenda. Kwa hiyo epuka kutotunza records za fedha. Yaani kama una mkopo alafu records za fedha huzitunzi vizuri, hesabu maumivu. Hesabu maumivu kwa sababu huu mkopo hutautekeleza kwa ufanisi, biashara yako haitakwenda kwa ufanisi, mwisho wa siku utapoteza mali, utapoteza biashara yako na wewe mwenyewe kuchanganyikiwa bila sababu yoyote. Lakini jambo lingine la nne, epuka kubadili mpango wa biashara ghafla. Kuna wakati tumezungumza habari ya kuweka mpango wa biashara kabla hujaenda kukopa, ili ujue unataka kufanya nini na utarudisha namna gani. Na tumesisitiza kuwa na discipline ya kuishi ule mpango wa biashara. Sasa kama unatakiwa uishi ule mpango wa biashara Halafu wewe unakwenda unaweka matumizi yako bila, yani nje kabisa ya utaratibu, au unabadilisha mpango kwa ghafla, lazima itakuathiri kwenye uhalisia wa kutekeleza au ufanisi ule wa kutekeleza ule mkopo wako. Kwa hiyo hakikisha kama unafanya mabadiliko yoyote yanayohusu mpango wako, lazima uwe umejipanga vizuri, ni kwa nini unabadilisha, itakuathiri wapi, ili utengeneze mitigation measures ambazo zitakusaidia wewe kwenda vizuri. Vinginevyo ukifanya ghafla, hakuna mitigation, unakwama, unaanguka, utakuja kusema mikopo mibaya, biashara mbaya, sijui nini kibaya, utaanza kulaumu vitu ambavyo pengine wala havitakiwi kulaumiwa. Hilo ni jambo la nne. Epuka kubadilisha mpango wako kwa ghafla. Lazima kama unafanya mpango mabadiliko, basi mabadiliko yawe yamewekewa utaratibu mzuri ili isiwe ghafla kwako. Lakini jambo la tano ni epuka kuongeza madeni zaidi. Unajua fedha zinapendeka, eh? Yaani kila mtu angependa kila wakati kuwa ameshika fedha, yaani ziwe zinaongezeka mkononi. Kwa hiyo unaweza kaa ulikuwa umekopa milioni 50, umefanyia kazi, umefika mara unasema ngoja basi zimebaki 20, ngoja nikakope kwenye benki nyingine ziwe 50 zile zile, nikope 30. Unajiongezea madeni. Kwa hiyo epuka kuongeza madeni zaidi. Ukiongeza madeni, hakikisha basi na biashara imeongezeka. Yaani kila unachoongeza kiwe na corresponding business activity ambayo unaendelea kuifanya. Sio uongeze deni afu kwa biashara ile ile. Hapo manake tayari umeshakula mtaji, umeshaharibu. Kwa hiyo niombe sana uepuke kuongeza madeni bila sababu yoyote. Na kama unataka kuongeza madeni, jipange vizuri, iwe deni lazima liwe na biashara yake ambayo unakwenda kuitekeleza. Ndugu zangu, kukopa kuzuri, fedha ni nzuri, na yasema ya maneno mara nyingi, lakini usipokuwa na mpango thabiti wa kutumia fedha ile ambayo umekopa, hakika itakuwa shida sana. Watu wengi wametuuliza maswali, nataka kukopa nifanyeje, nataka kukopa nifanyeje, lakini hakuna ambaye ameuliza maswali, hivi nikikopa naepukaje mimi shida inayotokana na mikopo? Lakini kwa sababu tunajua hayo yote, ndio maana tumekutengenezea vipindi vyote vya namna utakavyopata mkopo, lakini namna vitu gani uepuke ili uweze usiwe embarrassed na mikopo hiyo ambayo unakwenda kuichukua. Na kwa kufanya hivyo, mimi naamini kabisa utafanya biashara nzuri, biashara ambayo inashamiri, inafanikiwa. Na kama umekwama mahali popote, utakapoenda kutafakari zaidi haya ambayo nimeyasema, ukikwama basi usisahau kutoa comment kule kwenye YouTube channel yetu, ili na mwingine ambaye pengine alishindwa kuuliza aelewe, lakini na wewe tuweze kukupa majibu yale ambayo unastahili kuyapewa. Natamani sana kuona watazamaji wangu wote wanafanya biashara, wanakuwa mabalozi kwamba baada ya kusikiliza mafundisho haya nimekwenda kufanya biashara ambayo sasa inafanikiwa, nimekwenda kupata mtaji bila stress. Watu wengi wanapata stress sana kwenye kutafuta mitaji, lakini kwa mafundisho haya naamini tunaweza kupata mitaji bila stress na tunaweza kufanya matumizi ambayo ni yale ambayo yanatakiwa na kufanya biashara yako iweze kufanikiwa vizuri zaidi. Basi kama umeelewa haya na utakwenda kutoa comment ile ambayo unataka kupata maelekezo zaidi, usiogope kabisa, utajibiwa bila wasiwasi wowote. Naomba ulike hiyo video ambayo umeisikiliza hapa, umeona, lakini usiache kusubscribe kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu. Haya yote yanatupa nguvu sisi ya kuletea materials zaidi, yanatupa nguvu ya kuletea video zingine zaidi za kufanya wewe ujifunze. Lakini kwa kusubscribe unapata faida wewe mwenyewe, kwa sababu tutakapotoa video zingine utakuwa wa kwanza kupokea taarifa kwamba kuna video nyingine. Lakini usiache kushare kusudi tuwe wengi ambao tunapata mikopo hii ambayo haina stress, tunafanya biashara kwa ufanisi, tunaendesha shughuli zetu zote za kiuchumi kwa namna ambayo inatuletea maendeleo zaidi. Na kwa kufanya hivyo, mimi na wewe na yule mwingine ambao ni mabalozi sasa wa kupata mikopo mizuri isiyo na stress, tutafanya dunia yetu hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nakushukuru sana na karibu tena kwenye kipindi kingine, and bye for now.